Changes mmenishona vizuri.
Alafu sasa tukakutana aje?
Nikakuja kwako. Si tuliplan.
By the way.
Tukapanga. Tukapanga sasa ukakuja, yes.
Eh,
Unajua
yeah.
And
wewe ndio unajua maneno.
Pia wewe.
Ehe, ukakuja.
Okay, let me be honest. Hiyo siku tukapanga, tukakuwa ma friends at least.
My friends.
Sasa tukakuwa sasa tumejuana at least, unaona? Yeah.
Mhm.
Eh, tukaanza John Cena akaniambia ako single, pia mimi niko single, so tukakuja.
So ulikuja kudo what? Mhm. Mm.
So mi nikashangaa, mbona huyu demu alisema ati John Cena yuko good in bed?
Mm.
Like yo, I want confirm.
Eh, yule test ya maadhe.
Eh, eh.
Ala, yule demo alisema eti Johnson, yeah, you are not good in bed.
And I think nilimtext nikakwambia, hebu ni demu alisema but then you are not good in bed.
So yule dem ndo alifanya ukakuwa na bibi. Mm.
Eh, ukakuja kunijaribu.
So
Ukasema tu aje ukuje kutembelea kijana.
By the way, I remember very well. Mimi ndo niliwapikiaga kuku.
yeah, Lama alitupikia.
Kuku.
Lama akaenda akatubaia hiyo kitu ya kupima.
Nilipika kuku.
John Cena niliuliza
Niliwabaia.
Ukanunua HIV
Mimi ndo
tunatumia CD ama tunatumia hiyo yeah.
AIDS kits. HIV kits.
HIV kids. So mimi mnataka uniweke kwenye jamani, tuko kwa kamera.
Ukaleta. Hata sikuwa na
Tuko kwa kamera bro. Anyway, nikamwambia
Lama
tuko kwa kamera, hata sikuwa nakumbuka.
test kits. Aki.
Wallahi, kumbe tuna record.
Tuendelee kwa test kits.
Ehe, tukakuja.
So mimi ndo nileta hapana, John Cena niambia aje?
Lama aliendea.
Wewe fanya hivi. Wewe ende hizo vitu.
Nikamwambia enda chukua hizo vitu kisirisiri hata hukujua.
Ende. But aliuliza.
Uliuliza kama tunatumia
Nilikuuliza.
Na uzuri wangu mimi I was very jovial, si ndio?
CD ya ulikuwa jovial sana. John Cena anauliza kama tunatumia CD ama tunatumia tupime.
Kwa hivyo tulikuwa tumepanga unakuja tukulane.
Obvious sasa tungefanya nini
Bana kumbe.
Kwa tulikuwa tumepanga ama
sasa? Hatukuwa tunapanga kulala, kuja tumeet, kuja kwako nijue kwako.
Hapana, ilikuwaje mpaka basi mkasema mnunue hizo vitu?
na mpaka nikakwambia tununue hizo vitu.
Sasa si hiyo the way tunakuja kwa njia ndakaniuliza
Oh,
Oh.
tutatumia.
nilikuwa napima rada, huyu mtu atanipea kweli. Nilikuwa napima. Huyu mtu atanipea kweli. Najua sianze kusema watu tunaingia.
Imagine first day, guy.
Nisianze kusema tunakimbia kwa kitanda. Kumbe hataki hizo maneno. Nikauliza unaona tununue CD ama hizo vitu za kupima.
So unampima. By the way, mimi nilikuwa wapi hiyo time?
Na mpima sasa.
Ulikuwa nyuma kwa simu. Ulikuwa
Ah.
Tulikuwa tu kwa nyumba.
unaongea kwa simu.
Hapana.
Alikuwa nyuma yetu.
Sikuwa kwa nyumba, nilikuwa every place ulikuwa unaendaga, lazima tukienda pamoja.
Tuende pamoja ndio ujue.
Si mlikujia Doni.
Kwanza huko unapenda kuniambia place, tukitembea uwezi ufai uniambiage place naenda.
Remember mlikujia Doni pale super.
Hadi mimi Nairobi nimejua peke yangu.
Okay.
Unakumbuka mkinikujia tulikuwa pale Quickmart.
Kama daida. Sawa, turudi kwa hapo kwa CD sasa, hapo ndio inabamba.
Rudi kwa CD kidogo tumalizie hiyo story, mbona unaruka?
Sasa ukaniuliza, mimi nikwambia hapana tupime kwa sababu mimi nilikuwa shaipimwa kweli. Lakini nilikuwa sijaipimwa. Kakwambia hapana tupimwe.
Alafu
Lamo sikuwa nimeipimwa.
Hujaipima. Tukapima, nikaogopa sindano.
Just na akandunga mi once, shoo, ilikuwa ka uchungu.
Ulinidunga mimi?
Ah, ulidunga wewe mwenyewe.
Nilijidunga. Sindano naiogopa.
Haya, tuendelee sasa.
Mi sikuogopa.
Sasa ulikuwa unataka kujaribu rada, ako fiti ama ako yege yege?
Huwezi enda hivi hivi. Kwanza nilimchunguza mara mwisho kwa have sex when was it? Na mara mwisho kupima ni lini? Akaniambia amekaa.
Nikamwambia nimekaa sana, but then
Ni kweli alikuwa amekaa. Maana wakati niliweka hiyo kitu maneno. Hiyo kitu ilikuwa tamu. Hiyo sasa wakati nilifanya hiyo maneno ya kwanza, nikasema huyu siachi. Hiyo iko tamu hiyo.
Iko tamu. Alafu sasa
Alafu kaendelea hapo, I'm not good in bed. Let's go tuanzie hapo.
yeah, so tulikula tukavaa nini. Yeah.
Umeruka story.
Tukaenda
Oh, hey, akaenda bed, akaenda bed.
Hujasema vizuri.
tulipimwa, tulikuwa tuko sawa, tulikuwa sawa.
Ulikuja ukalala ama ulienda?
Alilala.
Nililala kwa zilikuwa late.
Alilala.
Oh, ulikuwa late na job.
Alilala.
Nilienda asubuhi.
Uliraukia job.
Ma nilikuwa off hiyo siku.
Alilala.
Nilikuwa off.
Alikuwa off nadhani.
Ulikuwa off.
Yeah, nilikuwa off.
Alilala.
Ulikuwa weno.
Kwa Tuesday usiku.
Alilala.
Ulikuja Tuesday. Tarehe ngapi? Huwezi kumbuka.
Kwa tu September.
Alafu, ehe,
That September. Then tukaenda bed.
Mambo ikachemka.
Kachemka, nikaona ako sawa.
Ako fiti. Mpaka
Lakini
Kuna
ukashindwa mbona anasema.
by the way, to be honest, niliona we mi sijai kulwa hivi.
akasema huyo msichana alikuwa anakuharibia jina.
Si nilikwambia, nikamtext, sasa nilikuwa job. Nikamwambia guy, mbona msichana anakuharibia jina na vile uko unajua game vizuri.
Nilikufinya vizuri.
Mtumbadi.
Mpaka ukasema tuachane.
Yeah, nilifinya poa, nilikula vizuri kaka. We, sitaki kula hivi. Hey, hapa stoki.
Ukakwama.
Mpaka niambia Bethia hajai kuliwa hivyo.
Eh, nilikwambia.
Mtumbadi.
Mtu mbadi mimi nilifinya kabisa.
Lakini wenye wanasikia sikukujiwa kujaribu.
Oya, oya, oya. Akulani vizuri bana. Akulani vizuri.
Eh, ni uongo.
Ni uongo, akulani
Ni
Just for fun.
vizuri.
uongo, si ndio?
Watu wa kamera msianze kumfuata fuata, msianze kumfuata fuata, msianze kumfuata fuata.
Wananiharibia jina, mimi niko sawa.
Akulani vizuri.
Ati kuja tu nikule kidogo.
Tulienda ngapi?
Angumu, eh?
Tuseme tuliendanga shoti ngapi?
Ah, hizo ni zenyu bana. Ah, hizo ni zenyu.
Tulienda, wewe tulikulana karibu siku nzima.
Usiku
Basi mli.
7 hivi. Tulifika 7.
Katano. Kila style. But I
Kila saa.
Sasa 6 asubuhi.
enjoyed. Yeah, I enjoyed. So nikasema we, let me love this guy.
So in short ilifanya ukampenda zaidi ni Mujubu Leng Mavyo.
Nina ako sawa, yeah.
Hiyo ndio main.
He's fine.
Huwezi penda mtu kama,
He's good in bed. Sasa nikashangaa mbona udemu alimharibia CV akisema ati sijui wewe sijui nini. Na ako sawa.
kwa hivyo I'm good in bed.
Yeah, you're good in bed.
Si uambie.
He's good in bed.
Mtaibiwa, mtaibiwa. Sasa na mimi.
So, love continued.
Mimi niko hapa.
Alafu saa hivyo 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 sasa nilikuja kwako mahali ulikuwa unaishi aje?
Yeah, after that nikampa almost 2 mara mbili, pia nikamwambia pia kuja ujue kwangu.
Nikaenda kujua kwake.
Then sasa he was like, huyu jamaa ni celeb, like sa unaona vile maceleb wanakuanga na maringo like sa hey, sasa hey, unajua kale ka imagination.
Ewa.
Ataniona aje?
Atakujaje kwangu? Celeb anakuanga na maringo, hawezi tembea tembea like hivyo hivyo. But akakuja kwangu na akakuwa more comfortable, ako sawa, ako jovial. Then I was like,
Naongea mingi.
Ukampenda zaidi.
yeah, si mtu anaogopa kae pale aka hivi.
Naongea mingi.
Ana ako
Ukamlombo top zaidi.
Nilikula maneno mingi sana.
yeah.
Au unakulaga maneno tu.
Ako comfortable, yani hakuna, there's no different akiwa kwake na akiwa huku.
Sure, sure.
Like nikaona like ako,
Nikaekewa maji, naekewa maji moto naoga.
I felt comfortable, kasikia vizuri.
Lakini by the way nilimpenda by the way pia mimi. Ni ile tu yani pole pole tu. Pole pole tu. Ikipanda. Unajua kuna mtu unaanza tu ikishuka. Lakini nilianza ikipanda.
Hadi mwaka ikaisha.
Mwaka ikaisha.
By the way alikuwa ananiambia, nampenda, nampenda, nampenda.
Na kuna siku nilitext ya Lamo nikamwambia, oh, napenda bro yako.
By then Instagram.
Yeah, texted you.
Instagram kweli?
I think ni WhatsApp. We're chatting on
WhatsApp.
Muongenge sauti ya juu basi kidogo.
WhatsApp.
Wewe ndio unaongea sauti ya chini kidogo.
Nilikuwa chat WhatsApp. Yeah. Nilikuwa chat WhatsApp. Nikamwambia I love your bro, blah blah blah, yeah.
Aliniambiaga. Anakulombo tovu.
Mbona hukuniambia?
Sasa hebu
Nikamwambia kuambia by then, nikamwambia nikamwambia.
I'm very sure nilimwambia. Tuseme tu ulisahau wewe. Hakuna kitu ningekosa kumwambia.
Yeah.
Kama ni ya kupendwa, kama unapendwa unapendwa. Ama.
Sasa kuna mahali alikuwa ananiudhi.
Mimi. Oh my God.
Wapi hapo?
Sasa kuna makosa nilifanya.
Guys, kwa kitu mbaya.
Makosa gani?
Sema.
Si kuna nani Sophie. Sasa ikakuwa hivi. Eti sasa mimi sijui nini, kuna msichana alimdanganya kitu. Eti sasa mimi si nini na nini.
Sasa hizo ni gani? Explain what we.
Kuna kitu siwezi kumbuka lakini unaweza kumbuka. Eti yeye umemwambia unampeleka sehemu, unampeleka na ni sehemu kidogo. Nikamwambia kila kitu na wakati wake. Nikamwambia sisi kila kitu na wakati wake umefika.
Lakini mbona ulikuja ukanicheza? Kuja akaniplay kidogo.
By the way, alikuwa play. Noma sana. Mimi nilikuwa Nairobi. Sikuwa Nairobi hiyo time.
Haukuwa, ulikuwa umeenda Kisii.
Nilikuplay.
Nilikuwa sio Kisii, nilikuwa nimeenda Mombasa.
Kuplay ni
Mombasa.
Nilikuwa nimerudi kwa.
kawaida lakini sasa ni kawaida watu wakianzana. Unajua nilikuwa naona hujakuwa serious. Unaona?
Niangalia. Sasa ukaniplay kidogo.
Nikakucheza kidogo.
Kwa ni playing game. Anyway, so the best thing is now you're together. You are not together, mapenzi.
Now we are together.
Sasa wakati alijua nilimwambia ninajua mimi nawapenda nyote wawili.
But I cried, we, nililia.
Nilimwambia mimi nawapenda nyote wawili.
Ulianza kufikiria vitu vingi vingi.
Lazima mtu ufikirie, but I thank God wakuja. Life continued.
Mungu ni mkuu. God is great. Anyway, I think oh, si channel si yangu please. Nataka kufunga.
Alafu sasa
Ongea.
Nataka kufunga.
seriousness imeanza kama 1 month.
Like seriously? No.
1 month. Au.
1 month aje.
Haiwezi kuwa 1 month.
2 months. Yaani si hujaelewa kenye namaanisha. Kwanza ku hiyo ndio seriousness.
Oh.
Sasa mimi niliona kama uko serious ilikuwa we. Ilikuwa last year hivi.
Kienda kuishi hivi kidogo.
John Cena alikuwa very serious with you. That is what I know. Na alikuwa anakupenda, alikuwa hata kama alikuwa anakosea kidogo, bado alikuwa anakupenda.
Yeah, he was serious. Hata akanifanyia birthday, yeah.
Sikia. By the way, hata kama alikuwa anakosea kidogo kidogo, bado I'm very sure hakuna mtu ashaipenda kama alivyokuwa anakupenda wewe. Unaona?
Akanipea simu birthday, yeah.
Nilimpea simu by the way.
Alikuwa nimenunua simu mpya kabisa, ile simu niliona, simu ni kali.
Akanifanyia birthday, yeah.
Lakini hiyo simu ulipoteza, si ndio?
Nikamnunulia simu one month ameibiwa.
Akapoteza.
Nilinunua simu ya 18K, si ndio?
Ilikuwa 18K.
Nilinunua 18K Infinix ingine hapo moto.
Kali sana.
Infinix ilikuwa poa, nikaibiwa.
Ilikuwa noma.
Ukaibiwa.
Ukaibiwa.
Akanifanyia birthday nzuri.
Nikakufanyia birthday nzuri.
By the way, ilikuwa noma.
Yeah.
Usiongee vitu zingine watu waanze kusikia vibaya.
Akanibuyia magift, na bado ananibuyia gift.
Watu maadui hawapendi hivyo.
Wacha wasikie.
Baadhi ya wapendi.
Tutaomba.
Lakini kwa Mungu mwanzo tumeomba, si tumeomba.
Tumeomba by the way.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. But anyway, I'm happy for you.
Yeah.
Na mimi.
At least tumewaelezea story kidogo, alafu tuambie next wape nini. Next mnataka nini?
Lakini sasa Lamo, how do you see me as your shemeji?
Okay, as my shemeji, by the way, to be sincere, from day one I was very comfortable, very comfortable with you. Unaelewa? Let me just confess kwa kamera, sawa? From day one I've been, yani nilikuwa nahisi kuwa hata ukiuliza John Cena, nilikuwa namwambia, mazee, mimi mtu ambaye ningetamani sana kuwe shemeji wangu ni Masi, Masi. Kwa nini? Yani I really felt like it's okay because for real, I swear. I really felt like it's okay. Yani nilikuwa na feel too comfortable nikiwa na wewe, tunapiga tu story vizuri. I always feel like I have a good shame. Unaelewa? You have good character. Yani mimi kwa upande wangu for real, I've never seen you nani, unajua kuna wale wanawake ambao wako na tabia fulani ambazo hazieleweki. So
Amazing mbaya.
Amazing baya.
amazing. So in short I was very comfortable with you kama shemeji wangu. Unaelewa? Because tungeongea vizuri, tucheke, friendly, unaelewa?
Tulikuwa friends sana.
Nilikuwa napenda sana from day one hadi sasa.
Alafu mimi kabla nimwambie kitu tuanze kuni mimi
By the way, ngoja. Sasa nyinyi kuna kitu tulisahau. Mamangu alikujuaje? Ni mimi Mtumbadi.
Kabla tu
Lamo, Lamo, Lamo that day.
John Cena alikuwa kama mgonjwa. John Cena alikuwa kama mgonjwa.
Yes, na was sick, alikuwa amelala kwa kiti.
By the way, sasa alikuwa kwako, si ndio?
Tulikuwa studio.
Hapana.
Mara kwanza kuongea na Madheli tulikuwa studio.
Ulikuwa studio but hiyo haikuwa that serious.
Haikuwa serious.
Alikujuaje?
Tulikuwa studio that day. Mara kwanza kuongea na yeye.
Lakini that time it was not that serious by the way.
Haikuwa serious but
'Cause okay, lakini mimi ndo nilifanya nikasema, unajua mimi ni vile nilikuwa na feel like nafaa kuwa shemeji wangu.
tulikuwa studio.
Nafaa kuwa shemeji wangu.
Tulikuwa studio nakumbuka.
first day kuongea na yeye tulikuwa studio.
Tuka studio. Tuka studio nikamwambia, tuko hapa. Nilimwambiaje by the way?
John Cena kuna demu wake hapa msalimie.
Mimi yani I was fighting for you to be in our home. Unaelewa? So mama akujue kwanza John Cena aanze kuaibika, ataanza aje tena? Ataanza how?
And then na kuintroduce mwingine, mom.
Ngumu.
Yeah.
Nakumbuka mama aliniambia nenda muombee kwa Pastor Ezekiel mpate wasichana wazuri. Unajua mimi nimekaa more than 2 years, almost 3 years, sija introduce any dem kwa mama. Tangu ma nini? Nani wa mwisho?
Nani wa mwisho?
Kandi. Ex wangu.
Hapana, huko haimuintroduce wewe.
Ex wangu ndio alikuwa anaongea na mama mara moja moja juu alikuwa anajuanga tu tuko tuishingi pamoja. Hiyo tu.
Oh.
Mara mwisho hivyo. Mimi mamangu anajuanga watu watatu. Mama, bibi mama, Kandi na wewe. Lakini sasa Kandi ile tu mara moja moja, ako wapi kama nimekuwa mteja, hiyo tu.
Oh.
Hivyo unajua si vizuri una introduce kila demu uko naye. Kuna mdate leo huyu wiki. Ongea na mtu wangu, atakuwa na
Mimi hata mamangu sijai muintroduce boy kasi John Cena. I've
By the
ni mimi tu.
never, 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 never.
way. Ulisikia vile namuongelesha vizuri?
Hata kuambiwa kama niko na boyfriend, amejuanga hivi juzi, si ndio tumeenda.
By the way, alijuaje?
Oh.
Mama yako baadaye alisema aje juu mimi?
Si eti ni juzi.
Wow, my mother alimpenda sana.
Okay, for example kama hatujafika hapa kwanza. Sasa tuko hapa kwenye, cause mimi nakumbuka nikiongea na mom, now your mom.
Tulikuwa kama mtoka usi.
Oh, alikuwa ametoka OC.
Nikamwambia.
Ukimwambia, that was the first time kumwambia.
Yeah, that was the first time.
Walai.
Nikamwambia sasa mama kuwa na boyfriend. Yeah. Tulienda home madhaka kwa wow, boy inakaa mpoa kwa social, si mtu anakuja, si mtu anakuja kwa nyumba anakaa hivi.
Mamangu
Hata nani anaongea like ako comfortable.
alisema mimi na niko kama nilifika hivi mara ya kwanza na maji ya kunywa inakuja. Na nini huyu nani
Lavender.
Lavenda huyu mdogo nani Devi juu Devi wananijua
Akademi. Devi.
Devi alikuwa
Devi
kutoka Nairobi, ashanijua kutoka
ashakujua.
ashakujua.
Nairobi.
Kutoka Nairobi.
Alafu pia wamempenda wakaenda home wanasema yeah.
Wakanipikia uyoga mbio mbio, kuku imeujinjwa mbio mbio teke teke.
Ndio pia vile pia walienda home waliongea poa, unaona?
Nikashiba by the way.
Kwa sababu pia wameshamzoea. You see.
Kwani hawako wamenizoea mimi?
Hadi pia wewe.
Walienda wakapeana good, walienda wakapeana story nzuri nyumbani kunihusu.
So mama was like, wow. Hadi madhe bado anakupenda, si unajua? Hadi Yesu aliniambia.
Hata mimi nampenda by the way. You know, kwanza lakini nyinyi wawili hamkuangi fair.
Madhana ananipendanga.
Kila siku mkimpigia simu hamtaki nimsalimie. Mimi na force leta simu niongee na yeye.
Nabosi.
I want to talk to my mom.
Lamonique.
Of course she's my mom. So lazima pia
Yeah.
Na nashukuru wakati nilikuwa mgonjwa ndugu yako aliniombea, bro wako.
nimuongeleshage. Unaelewa?
Yeah, unapenda Iriki.
Apostle Elisha Eboso.
Just na tukosa kutaja. Hadi kwa intro
Apostle
Apostle Elisha Eboso.
anajua Elisha.
Walai.
By the way, kwa kupitia yeye, pia kupitia mimi amesaidia wengi kwa hapo kwa YouTube.
Just amemsaidia pia.
Wengi wanampigia simu, wanaombea, wengi wako majuu, Amerika, Saudi Arabia, Dubai, wanaombea, wengine wamesaidiwa.
Kutoka majuu. Yura kama ni yure kama ni
Jana ameshika nini mchawi. Ameshika mchawi usiku saa 9.
usiku saa 9.
Wapi?
Nje kwa barabara tu alikuwa anaroga watu, anataka kuroga sasa.
Kiwaroga.
Anataka kuroga. Yeye Mungu anampenda huyo apostle. Huwezi kufanya kitu mbaya.
Hawezi.
Ukitaka kufanya kitu mbaya inajulikana. Ukimpanga inajulikana.
So hiyo ni story nyingine.
Hiyo ni story nyingine.
Story for another day.
Yeah.
Aliniombea baadaye nikaanguka chini nikapona. Mungu naye nani?
Ulianguka chini po, niliona hiyo video nikacheka sana.
Kuna kitu nilikuwa niseme ni gani?
Kuna kitu kwa waseme.
Kuna kitu nilikuwa niseme lakini nikasahau.
Nini?
I don't know, you are forgotten.
Sijui.
But anyway, kame flow.
Kameflow lakini hiyo kitu ilikuwa kaa vizuri, acha nifikirie takati hapo. Kufikiria mbio mbio kitu hatujaongea.
Ni kitu gani alizungumza? Sidhani kama wala tumeongea karibu kila
Kuna kitu nilikuwa ni
Hebu kwanza niambie kama mimi ni good girl, kama nilikuwa good girlfriend, kama nilikuwa good person,
kitu.
but wewe unaona wewe ni mtu ambaye uko mpole, unafikiria kabla uongee.
ama bad. How is me? Ama who is me?
Mtu anakuambia maneno lazima ufikirie kwanza. Kama juzi nimekuintroduce, watu wamekupigia simu. John Cena, kumpavu. Kumpavu.
Hata amenipigia.
Hiyo hatutawaambia tu kumpavu.
Kumbav, shame on them. Hata sister yangu aliniambia niwaambie maneno.
Watu wengine wanadanganya uongo bana. Kuna mtu hapo.
Timseme.
Kama ulikuwa unanipenda si ungeniambia. Baada ya kungoja nimeintroduce mtu tunataka kuharibu kumpavu.
Shame on her.
Shame on you. Hivyo tu.
Anyway, lakini nimefurahi.
So me, I'm a good person.
By the way, you are a good person.
Uko poa.
You are a good person.
Wewe ni mtu, wewe ni
You too.
Yeah.
Mimi pia
By the way, mama akini huyu msichana anaonekana ni mzuri.
hadi yeye unipigia, madhu unipigia simu.
Anaonekana ni mzuri.
Hadi vile ulikuwa home, tulikuwa tunaongeanga nipigie simu. Mtu uko poa, umenyamaza.
Anasema huyu msichana anaonekana ni mzuri.
Mimi niko poa.
Anaonekana ni mzuri.
Lakini mimi ni mzuri.
Mama akifika sehemu ya kusema anaonekana ni mzuri, hivyo amefanya udadisi wake, amefanya amefikiria.
Mama anakupenda by the way.
Huwa ananipigia simu.
Anakupenda. Of course hamjai kutana naye lakini anakupendaga by the way sana.
Kwambia huwa anacall.
Amesema tuende nyumbani. Nilimwambia tutaenda, yeye akasema mwaniambie mapema na uchinjie mbuzi.
Hadi for me.
Lazima atachinja mbuzi, akisema mbuzi ni mbuzi.
Yeah.
Anyway, tumeimaliza ama?
Tumemaliza watu wangu, ni The Silver Family hapa, we love you.
Hadi mimi sijasema vile nyinyi ni wazuri.
Anyway, na mimi hivi karibuni mambo itachemuka. Mungu akinijalia.
Waambie kuna birthday yako, tutawa invite.
Yeah, birthday yangu ni June, like my name.
By the way.
Tarehe 8, kama itakuwa weekdays tuweka weekend. Yeah.
June. Tarehe 8 ni June, Masi Junior kuna birthday June.
Nazaliwa June. So, karibu nafika 2 years. Alafu anniversary ikifika September.
We'll do it.
Second anniversary.
Alafu tumtuambie kitu nataka. Juzi nimewaprank, pole bana.
Ah, hiyo prank bana. Alafu na post.
Kwanza usinikumbushe.
Niliwapiga prank mimi ni mgonjwa.
Kwanza kitu kwa nachekesha.
La mwanake anakuuliza.
Nikaanda.
Wewe nilikuwa namuuliza eti unasikia kwenda chooni.
Swali ya ilibamba.
Ati nimesusu kwa kitanda.
Ni wewe ni masi.
Hiyo mara ya kwanza bana mtu anakuuliza, na kweli ni mgonjwa? Kitu ilibamba. Sasa alikuwa anataka kupiga nduru, kamuuliza, na kweli ni mgonjwa?
Aje.
Unaweza kushuku hiyo time.
Sasa naanza. Sasa naliaje bana?
Nikaanda.
Ugonjwa ni mgonjwa.
Eti nikonde. Ai, jamani. Anyway, by the way tumefurahi.
Alituweza bana.
Nimefurahi.
Tulikuwa mbali, anatupigia simu ati ni mgonjwa.
Manze, haki hiyo kitu ilikuwa, haki was nilifeel
Ndio sasa Lama anauliza, anakula
Sasa inafaa
vibaya.
macho kama paka.
hivyo.
Sasa kitu mimi okay, kitu kilifanya nikakasirika zaidi.
Unajua
Just imagine nimepigia mpaka mtu wa taxi.
Unajua nini? At least ni kitu real kuprank kuliko vitu zile watu wengine wanapanga.
Jamani.
Unaona? Mimi napendanga kitu legit.
Sasa mimi niliboeka.
Hadi mimi nilikuprank nuja post ya lesbian.
Au ni prank kitu mbaya. Mpaka naibika kupost.
Delete it.
Enye unakumbuka yenye ulimkujia ukamwambia ni prank, alikuwa anataka kutoka amepost.
Hiyo na delete. Na delete hiyo ni prank mbaya.
Idelete tu.
Hapana, nitaipost mimi.
Idelete tu.
Utaipost wewe?
I will post it.
Hapana.
Si mbaya.
Idelete tu.
Aliniprank eti yeye ni lesbian na rafiki yake.
Idelete tu.
Alafu wanaitana hivi.
Ah, lakini haina haja ya kudelete.
Alafu wanashikana hivi.
Ain.
Ding.
Unaambia mimi I want to date this.
Oh, ile nimekumbuka nilikuwepo by the way.
Unaikumbuka?
Huya John Cena ndo kuwa.
Ukatokelezea mbio akashtuka.
Nilikuwa nimejificha kwa room.
Ni mlinipangia nyinyi.
Tupango watatu mimi, Lamo na beshte yetu.
Shauri zenu hizo. Mkiona mpost mimi si edit hiyo sitaki.
Bado tutamprank tena. More pranks coming.
Safi kabisa. Mambo itachemuka.
Sasa niko ready, hamwezi ni prank.
Sawa.
Mshaniambia.
Sawa sawa. Tutamprank tena next time.
Bye bye.
Till next time.
Make sure you subscribe and share.
Like, comment and share. Bye bye.
Yeah. Na pia thanks for good comments. Hii tulifanya introduction. Good comments. Sijaona negative comment by the way.
Kuna watu walikuwa wanasema kumbe nilijua. Walikuwa wanatushuku.
They were shukuing.
Sisi mabestie. We are not
Bestie, bestie.
Chubui.
dating by the way. Hiyo ilikuwa prank.
We are dating is my babe. So ni wangu.
Waambie ni prank ndio wasichukulie serious.
Anampenda. Hapana, si prank, ni kweli. Ni true.
By the way, sawa kuna watu walisema nilijua tu. Nilijua tu. Wengine hawajapenda.
Na mimi nitapata mtu tu.
Hajapenda.
Nitakuja na mtu tu.
Hata macrush wako hawajapenda.
Pia hata.
Nitakuja na mtu. Nitakuja, I will introduce my woman very very soon.
Makrashini wa kitambo, achana nao ni wajinga.
Hawa yote mafans wako ndio macrush. Hujui?
Leave them alone.
Hata huyu mwenye alikuwa anakupigia juzi, ananipigia nani? Bye bye. Tunape.
Subscribe, like, comment and share.
Comment and share.
We love you so much.
Mwah.
Panya mwa.
Acha kata.
Nywe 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 nywe. Nywe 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 nywe.
Mwah.